I must congratulate the leadership of Elgeyo Marakwet County. I must congratulate the leadership of Governor Rotich, the governor of Elgeyo Marakwet. Hii Elgeyo Marakwet katika registration ya wananchi kwa SHA ndio namba 3 Kenya mzima. Na katika kuandikisha wananchi wa hapa sasa mumeona pesa imeanza kuja kutoka claims ya SHA ambayo inakuja kusaidia ile hospitali, zahanati na facilities ya hapa kwenu. Sasa ile pesa imeongezeka. The more you treat your people, the more SHA will pay for that treatment. Na ndio sababu hiyo public facilities ambazo zamani pale hazikukuwa katika mpango hii, sasa public facilities will be the biggest beneficiaries of the payments we will be making from SHA. So mupange vizuri, mujisajili, na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, oh, SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you are doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So wale wengine wataamuka siku ingine. For you, songa mbele. Na wale wako tayari tuendelee pamoja. Tutasimama na nyinyi na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu, ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia ama sote kujivunia. So I am very proud of the heavy responsibility that our farmers in this region and across Kenya in making sure that we produce food for our nation. Na niwaeleze ya kwamba mbali na usaidizi wa serikali ya mbolea, pembejeo na zile zingine, na pia kwa baraka ya Mungu ya mvua, bidii yenu kama wakulima imeonekana wazi kwamba mwaka huu tumepunguza kwa kiasi kikubwa ile mahindi tunaagiza ya kuzalisha ama ya kulisha Wakenya. Na tumepunguza kiasi kikubwa mahindi tunaagiza kutoka nchi zingine kwa sababu mmetusaidia, mmezalisha almost 50% more food in our nation. Na mimi nasema pongezi. Mimi nilimake a commitment ya kwamba nitafukuza wale matapeli na cartel na wakora walikuwa wameenda kuteka nyara mambo ya kahawa. Sasa mambo ya kahawa tumesafisha. Wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema mambo ya kahawa sasa hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50-60 shillings per kilo, mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Pale tulikuwa tunasumbuka pia kwa sababu mkulima anapeleka kahawa yake, anangoja miezi 3, miezi 6 alipwe. Pia hapo tumenyorosha. Nimelete watu wa CMA pale ndio tuhakikishe ya kwamba ile coffee exchange inafuata taratibu ambaye inahakikisha kwamba mkulima hajadhulumiwa. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa, ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange, baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, kwa sababu mnalipwa baada ya 5 days, baada ya 10 days mkulima awe na pesa yake, sio 6 months. Namna hiyo. Vile vile mambo ya chai, mambo ya miwa hapa chini pia tumenyorosha. Ile madeni ilikuwa imeangamiza wakulima wetu wa miwa, tumefutilia mbali. Tumeweka taratibu mzuri sasa ya leasing, na tayari Mumias for the first time inalipa wakulima on time, inalipa wafanyikazi on time, na kwa mara ya kwanza walilipa bonus wakulima wa miwa ya Mumias. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our schools, in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. Every child, formal education, technical education, the creative industry, arts and sports, we must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. We must, as a nation, and my administration is going to make sure that our children get the best. And we must support them. And teachers, instructors, and the managers of our education must make sure that every child in every school, TVET, or college, or university, get the best opportunity. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be.
Huyu Waziri Kipchumba ameingia na ameanza kazi kwa mbio. Mimi tu naona pale hiyo kona ambayo imebaki kidogo, kuna wakora wachache bado wanaua watoto wa shule, wachache sana, lakini tumepatia ripoti Kipchumba na kwa ameanza kazi. Your Excellency, sisi tunataka tu hiyo kazi short term imalizwe, wakora watolewe, alafu baada ya hiyo utusaidie development, Your Excellency, kwa sababu we have realized the solution of insecurity in Kerio Valley lies with development and opening of that area. Kuna hiyo contractor wawili, Your Excellency, walikwama ya barabara hawajakuja. Kwa hivyo Your Excellency warudi, alafu utatufanyia hiyo kazi na hiyo wakora wote watolewe pale, wananchi waishi kwa utulivu bila kusumbuliwa na mambo mengi, Your Excellency.
Wakati Kibaki alikuwa president 2002, 2007, 2005 alifanya referendum, he lost kwa sababu watu walifika kelele, afanye kazi, sijui afanye nini. After 10 years kuwa president, kila mtu anasema saa Kibaki alikuwa president mzuri, lakini the first 2 years when he lost the referendum, tulikuwa tunasema afanye kazi, tumpatie our president nafasi afanye kazi, na kazi itafanyika. Mambo ya SHA tunatakiwa tufanye registration. Watu wengi wameenda hospitali hapa referral, Na wamesema hawajalipa, watu wamekuwa released. Ukipresent your SHA card unatibiwa, unakuja nyumbani. So sisi tunaomba tumshike mkono na tunashukuru hii kaunti yetu Elgeyo Marakwet County ni number 3 kwa registration ya SHA. We are top. Tuendelee, tusiwe ni sisi ndio tunapika mbango ya serikali.
Sisi tukiwa wananchi, kama vile pasta ama mhubiri wa leo amesema, tunafaa kujua ama kushukuru chochote ambaye tunapata. President wetu amefanya bidii, na hiyo bidii tunaiona kwa mambo mingi. Mambo ya stima nafikiri nyinyi mnaona tayari, najua huko kwetu iko, hata huku iko. Mambo ya maji, mambo ya barabara, kila kitu chenye tunapata tunafaa kushukuru, kwa sababu kwa hiyo shukrani ndio Mwenyezi Mungu anaweza kutuongezea zingine mengi. So saa zile tukitembea kila mahali pia tukumbuke kuwa tunafaa kushukuru mambo yote ambayo tumefanyiwa. So tunataka kumwambia president wetu asante, na tujue kuwa bado 2027 ni mbali. Hii mwaka ni mwaka wa kufanya kazi, na wewe uko na hiyo nafasi ya kufanya kazi. Sisi ground tutafanya kazi yetu ground. Wewe ukiwa uko Nairobi utufanyie kazi.
Sisi wote tuliamka asubuhi na mapema kukupigia kura na tukakupa kiti ambaye kikatiba iko na vyombo vyote vya kutawala nchi. Kwa hivyo watu wasionelee kwamba rais akiwa mtulivu, now you can do whatever you want to do na kujaribu kuharibu nchi. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights, those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote. Kwa hivyo asante sana Mheshimiwa Rais, tunakupenda, tunakuenzi na tunakuheshimu.